E bwana, serikali imetoa onyo kali kwelikweli kuelekea hapo kesho, ambapo imefanya katazo kutuma jumbe mbaya, lakini pia kutuma video mbaya juu ya serikali, ambapo ujumbe huu unasema kwamba taarifa za WhatsApp, simu za sauti na video ambazo zitatekelezwa kuanzia kesho. Moja, mawasiliano yatarekodiwa. Mbili, nakala za rekodi za mawasiliano zitahifadhiwa. Tatu, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine ya kijamii itafuatiliwa. Nne, vifaa vyote vitakuwa vinaunganishwa kwenye mfumo wa wizara. Tano, jitahadhari usitume jumbe mbaya kwa mtu yeyote. Sita, waambie watoto wako, ndugu zako, jamaa na marafiki na watu unaowafahamu kwamba wanapaswa kuwa makini na waache na wachache kwenye mitandao ya kijamii. Saba, usitume machapisho au video mbaya dhidi ya serikali kuhusu siasa hali na au hali ya sasa. Nane, kwa sasa ni kosa kuandika au kutuma ujumbe mbaya kuhusu suala lolote la kisiasa au kidini. Kufanya hivyo kunaweza kusababisha kukamatwa bila waranti. Tisa, polisi wanatoa taarifa kisha watakufungulia kesi ya uhalifu wa mtandao ambayo ni jambo serious. 10, wanachama wote wa magrupu waendeshaji, tafadhali fikirieni swala hili. Jitahadhari, usitume jumbe mbaya na kila mtu ajue na achukue tahadhari ya muda. Kuwa makini na yote kwenye kikundi. E bwana, hii ni taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba serikali inataka kuchukua hatua kali kwa wale wote ambao watakuwa wanatuma jumbe mbaya kuhusiana na serikali au kuposti video mbaya kuhusiana na serikali. Lakini hawajaishia hapo, inasema kwamba taarifa muhimu kuhusu sheria mpya ya WhatsApp kwa wanachama wa kikundi. Moja, ujumbe umepokelewa. Hiyo ni tiki moja, ujumbe umepokelewa. Tiki mbili, ujumbe umefika. Alama mbili za bluu, ujumbe umesomwa. Alama tatu za bluu, serikali imechukua noti ya ujumbe. Alama mbili za bluu na moja nyekundu, serikali inaweza kuchukua hatua dhidi yako. Sita, moja, alama moja ya bluu na mbili nyekundu, serikali inachunguza taarifa yako. Alama tatu nyekundu, serikali imeanza kuchukua hatua dhidi yako. Huu ni ujumbe ambao umetumwa na wadau kuhusiana na namna serikali itakavyochukua hatua kuhusiana na mambo yanayoendelea hapa nchini Tanzania. Mtu yeyote atakayezungumza kuhusiana na siasa au masuala ya kidini au kusambaza video au jumbe ambazo zitaisema vibaya serikali, basi atachukuliwa hatua kali za kisheria na bila waranti polisi watakuja kukukamata na watakufungulia kesi.